Ni asbabu lazima ziangaliwe, tusiangalie upande mmoja tu. Kwa hiyo mzazi ana safari, ana jukumu la kuanza kufuatilia hizi sababu ili azikinge, mtoto atarudi vizuri tu, hasa hasa akiwa ni mwanzo mwanzo. Lakini ikiwa tayari ashakuwa mkubwa, hasikiki, ashaingia katika lindi la matatizo hayo makubwa, basi una kibarua kikubwa. Ni kama kutaka kukunja mbuyu baada ya kwamba umekuwa mkubwa, sababu tunaambiwa mti ni ukunje ukiwa bado mdogo, kile shakuwa kubwa inaweza, lakini utauvunja baadaye. Kuvunja ni kuachana na yule kijana, kusema nimeinua mikono, utafundwa na ulimwengu. Kwa hivyo haya ndiyo mambo ya kiutafiti yaliyoelezwa yanayosababisha watoto kuwa watundu na wajeuri. Kwa hiyo Muislamu aangalie, ajiepushe na haya tuliyoyasema. Biidhnillahi alkarim, mtoto atarudi katika njia ya sawa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.